Cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania. Leo hii tunao hapa katika viwanja vyetu vya ofisi ya Sinza Mori wafanyabiashara wanawake wa ngazi mbalimbali, yani wale walio wadogo na wale wa kati na wachache wale wakubwa, ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kunetwork, kusalimiana, kujua kazi zinavyokwenda, lakini pia kuona ni namna gani ambavyo wanawake wafanyabiashara wa Tanzania wanaweza kufanya biashara na mataifa mengine ya nchi jirani pamoja na Afrika nzima, hata kuangalia ubora wa masoko, lakini pia ubora wa bidhaa zao wanazozitengeneza. Hapa wamekutana wafanyabiashara mbalimbali kama tunavyoona, lakini pia tutakuwa na mafunzo pamoja na kuzungumza mawili matatu, ambayo haya yote yanatokana na utekelezaji wa eneo letu la kimkakati la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana TAMWA tunaona kabisa ya kwamba iwapo wanawake hawana nguvu ya kiuchumi, sio rahisi kwa wao kwenda katika ngazi mbalimbali za uongozi wa kisiasa, maana yake watashindwa namna ya kuweza kushindana kisiasa. Lakini pia kama wanawake hawana nguvu ya uchumi, hawawezi pia kuweza kupingana na ukatili wa kijinsia unaotokana na madhila mbalimbali katika familia na hata katika maeneo ya kazi. Wanawake wenye nguvu ya kifedha ndio wanawake ambao wanaweza kuipeleka nchi mbele, wanaweza kuzipeleka familia zao mbele, lakini pia wanaweza kusaidia nchi katika malengo mbalimbali ambayo inakuwa imejipangia ya kimaendeleo. Wanawake wa Tanzania hivi sasa wanatakiwa kufanya biashara si tu za kitaifa bali pia hata na za kimataifa. Kwa hiyo tuko hapa pamoja nao ambako pia tutaweza kuzungumza ya namna ambavyo wafanyabiashara wanawake wanaweza kuzungumza katika vyombo vya habari, wanaweza kutangaza biashara zao katika vyombo vya habari, ambalo hasa hilo sisi ndio nguvu yetu ya kwamba TAMWA ni chama cha waandishi wa habari wanawake wanaotetea haki za wanawake, wasichana na watoto kupitia vyombo vya habari, na nguvu ya uchumi ikiwa mojawapo ya haki zao za msingi.